Sawa. Sasa ngoja nielekeze kitu kidogo kinachohusiana na masuala ya lock up. Tuingie hapa kwenye wallet kwanza mara moja. Tuingie hapa. Haya. Sawa. Sasa Pi zinapokuwa zimehamia hapa kwenye wallet yako, Pi watakazo kuhamishia hapa kwenye available balance inategemea na wewe mwenyewe ulilock asilimia ngapi. Mfano kama ulilock 90%, kwa hiyo watakata 10% hapa, ndizo watakazokuja kukuwekea hapa. Sawa. Kwa hiyo sasa, na sehemu ya kulock yenyewe ni wapi? Ni huku. Sawa. Ngoja sasa tuingie huku. Haya, tuje sasa tuangalie sehemu ya ulipolock. Ingia hapa kwenye sehemu ya kijani. Ukifungua hii sehemu ya kijani utakuja kubonyeza hapa kwenye increase. Tunakuja kuangalia namna ya kuseti lock hapo. Tunakuja kubonyeza hapa kwenye configure. Utagusa hivi. Haya, sasa Sawa. Sasa tuanzane kwa mfano na hapa. Mimi hapa ni lock 90%, ndio maana wamenihamishia zile 10% kule kwenye available balance. Ila ingekuwa kwamba nimelock hapa 50% halafu nikaja huku chini nikabonyeza increase commitment, manake wangefanya nusu kwa nusu. 50% ya Pi wangeziweka kwenye available balance na nusu zikabakia pale juu. Na ukilock 25% ndio hivyo. Kuna kiasi watakata, watakwamisha kwenye available balance. Hizi zingine chache zitalokiwa. Ukilock 100%, sorry. Ukilock 100% ukaja huku tena ukajicommit, maanake kwenye available balance hawatakuwekea chochote. Pi zote wataziweka kwenye kufuli. Haya, hii sehemu nayo ni ya kuseti miaka, kwamba unataka zile Pi zako ziachiwe baada ya muda gani. Unaweza ukachagua hizo asilimia hada 90 ulizolock, sawa, ziachiwe baada ya miaka 3 au sawa. Kwa hiyo unaweza ukachagua kwamba uzilock kwa miaka 3 au mwaka mmoja au miezi 6 au unataka uzilock kwa wiki 2, sawa. Ukisha lock unakuja kubonyeza hapa increase commitment. Sasa note kitu kimoja, zingatia. Kadri unavyoongeza muda wa kulock ndivyo kasi ya uchimbaji inavyozidi kuongezeka. Na kadri unavyoongeza kasi ya uchimbaji wa kadri unavyoongeza asilimia za kulock ndivyo na kasi ya uchimbaji inavyozidi kuongezeka, na kadri unavyopunguza ndivyo inavyozidi kupunguza kasi ya uchimbaji wa Pi. Sawa? Kwa sasa tukirudi sasa huku, Ngoja sasa turudi huku. Haya, tukirudi sasa huku kwenye wallet yetu, kwa sasa hapa kwenye kufuli hapa wana lock kulingana na wewe mwenyewe kule uliseti vipi kule. Kwa mfano mimi ngoja nifungue ili kufuli, sawa? Kwa mfano mimi hizi hapa Pi 108 hizi, sawa, zimelokiwa mpaka muda huu. Ngoja nifungue tuangalie, niguse kabisa. Haya, nikipandisha hapa wameniandikia locked until tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2028. Hizi walizozilock hizi ndizo asilimia 90. Ina maana sasa walivyonihamishia hapa kwenye, walivyonihamishia, sawa, walivyonihamishia Pi hapa kwenye wallet yangu hapa, walichukua 10% wakaniwekea hapa kwenye available balance 10%, halafu 90% sasa, ngoja nije hapa kwenye kufuli hapa, halafu asilimia 90 ndo sasa hizi ambazo walikuja wakafungia. Sasa walivyonihamishia Pi 11, walivyonihamishia zile Pi 11, mimi niliamua ngoja nisiye nikazitumia. Nilikuja hapa kwenye sehemu ya kufuli, nikafungua hivi, nikafanyaje, nikaja nikabonyeza hapa kwenye create lock up, sawa. Nikaja sasa nikazifunga tena. Sasa mfano mimi hapa kwenye available balance kuna Pi moja. Nikitaka na yenyewe niifungie hapa tu nitakuja tu kuvuta mshale. Nikivuta hadi mwisho manake nimefungia hizi Pi zote. Haya, kuna huu mshale huko hapa chini. Nikiuvuta tena hadi mwisho hivi manake nitakuwa nimefungia miaka mingapi? Miaka 3. Kwa kisha maliza kuvuta hadi mwisho unakuja kubonyeza hapa kwenye create. Sawa? Turudi sasa nyuma.
Kwa Pi zikiwa kwenye available balance unaweza tena ukaenda ukazilock, umalize anzie Pi moja. Yeah. Kwa wale ambao Pi bado hazijahamiwa kwenye available balance, bado waendelee tena kuvutavuta subira. Zimekwisha ruhusiwa, bado tu kuconfirm zije zihamie kwenye available balance. Yeah. Kwa hiyo nadhani hamna jipya hapa. Niishie tu hapa. Nilikuwa nataka tu niwaelezee kwa ufupi hapa.